Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia imeanza uandikishaji wa wanafunzi wapya kwa mwaka wa masomo 2025. Skuli ipo Bububu. Masomo tunaofundisha kama vile hisabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta. Masomo tunaofundisha kwa ngazi ya baby class, KG1, KG2 na standard 1. Vile vile masomo yote yanasomeshwa kwa lugha ya Kiingereza isipokuwa somo la dini na somo la Kiswahili. Shule imetoa ofa bab kubwa. Masomo ya madrasa yatasomeshwa bure kabisa. Tena ondoa hofu, kwani chai na chakula cha mchana vitapatikana hapo hapo shuleni. Shule ina uwezo mkubwa wa kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaadili na kimaarifa zaidi. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Kwa maelezo zaidi ni 0777 00 33 00. Pilot Ashraf Mabodi tunasema kesho mwanzo wake leo. Nyote munakaribishwa.
Kule sababu ni kuua kwa bahati mbaya, huku sababu ni kumgongoza mke wake. Ni mambo mawili tofauti, na kila mmoja litafanywa kazi kwa namna yake. Wayakunu almunasibu, na itakuwa kinacholingana lilqatli, katika kuua, ataghlidhu, kutiliwa ugumu, ala alqatili, kwa yule aliyeua. Ndio maana akaambiwa akishaua akatafute mtumwa aliye Muislamu amwache huru, kwa sababu alilofanya jambo la kuua ni kubwa kuliko yule aliyemwambia mke wake we kama mama yangu tu. Yule kafanya kosa, lakini si kubwa kama la huyu aliyeua, japo kwa kama aliua kwa bahati mbaya. Kwa hivyo huku kwenye kuua lazima tutie uzito mkubwa kuliko kule kwenye maneno tu aliyotamka kumwambia mtu mke wake. Imefahamika hiyo? Ndio maana yake. Biilzamihi itqa raqabati mu'mina, kwa kumlazimisha atoe huru, aweke huru shingo iliyokuwa ya muumini. Walmunasibu, na linalolingana lidhihari, katika kugongoza, atakhfifu, kufanya wepesi, wataisiru, na kuwepesisha, hifadhan ala zawjiyati, kwa ajili ya kuhifadhi tena ule uke na ume, ile ndoa. Maana kumwambia tena akatafute mtumwa ambaye ni Muislamu, kama hapatikani itakuwa shida na ndoa yake. Huku umesema min qabli an yatamasa, anahangaika kumtafuta huyo mtumwa Muislamu amnunue mwache huru, huku kaupeleka likizo mdude wake, mashaka tena itakuwa ni kutesana huko. Kwa hiyo kule unaiweka nyepesi kidogo. Tumefahamiana? Wadhaba Shafi'iyatu wal Hanabilatu, wakaenda watu wa madhhabi ya Shafi na madhhabi ya Hanbali, ila annahu yuhmalu al-mutlaq ala muqayyad fi hadhihi sura, kwamba mutlaq na muqayyad zitabebeshwa katika sura hii. Fayajibu itqu raqabati mu'minatin, itapasa kuachia huru mtumwa aliye muumini, fi kulli, katika kesi zote, min kafarati al-qatl al-khata'i, katika kafara ya kuua kwa bahati mbaya, wa kafarati dhihari, na kafara ya dhihari, kinyume cha wale Malikia na Mahanafi, Hanafia. Fala tujzi'u raqabatun, basi haitotosha shingo kafira ya kafiri, liana ittihad al-hukmi, kwa sababu kuungana kwa hukumu, fi nasaini, katika dondoo zile mbili, yakdhi, kunaamua, bihamli al-mutlaq ala al-muqayyad, kuibeba mutlaq juu ya muqayyad, hatta la yakuna hunaka takhalufun, ili pasiwepo na utofauti baina nususi alwaridati, baina dondoo zilizokuja, fi shay'in wahidin, katika jambo moja. Liana alqur'ana kullahu kalkalimati alwahida, kwa sababu Qur'ani yote ni kama neno moja tu, fi wujubi, katika kuupasa, binai baadhihi ala baadhin, kujenga baadhi yake juu ya baadhi nyingine. Hakutilia nguvu hii kauli ya pili, ishaionyesha kauli ya mwanzo kule ndo kaipa nguvu. Hata mie naiona ile ya mwanzo ndio nzuri zaidi kuliko hii ya pili, haina hikma yote, inaweza ikatuletea tabu. Wa mithalun akhar, na mfano mwingine kaonesha tofauti za kimadhehebu, wako unaona hivi, lakini ile kule ndio yenye nguvu. Wa mithalun akhar, na mfano mwingine, kauluhu ta'ala fi shuhudi almudayana, kauli ya Mwenyezi Mungu katika mashahidi wa kudaiana, yani wakati wa madeni ndio mudayana. Wakati wa, unajua madeni nayo yanaleta tabu, unaweza kukopesha mtu afu akaruka akasema uje nikopesha. Mtizame vizuri, usiniangalie kuoga. Mimi hasa naweza kukopa kwako we. Kuna watu wakavu wanakugeuka mara moja, umemkopesha laki nzima, hapo kubda kwamba nani mimi hasa nikope laki kwako. Ah, kuna adabu ya wewe. Sasa kuweka mashahidi wakati mwingine inakuwa ni jambo muhimu sana, kwa sababu ya kuepusha kule kurukana. Asema Mwenyezi Mungu, wastashidu, natakeni mashahidi, shahidaini, mashahidi wawili, min rijalikum, katika wanaume miongoni mwenu. Kwa hiyo wawili ndio wanapoanzia hapo katika mambo yote ya mikataba na mali, wawili. Wa fi shuhudi almurajaa, na katika mashahidi wa kurejeana baada ya talaka, mtu anamrejea mkewe. Wa ashidu dhawai adli minkum, Na wekeni mashahidi wenye uadilifu wawili miongoni mwenu. Suratul Talaq. Sasa aya hizi zitazame vizuri. Kule kasema wastashidu shahidaini tu basi min rijalikum, katika wanaume miongoni mwenu. Kasema shahidaini, piga mstari chini ya neno shahidaini, mashahidi wawili. Huku anasema washidu dhawai adlin, piga mstari kwenye dhawai adlin minkum, wenye uadilifu miongoni mwenu. Kule kwenye mambo ya kudaiana kusema mtafute wenye uadilifu, mtafute mashahidi tu. Lakini huku kwenye mambo ya kurejea talaka akasema wenye uadilifu. Kwa nini huku aweke sifa ya uadilifu, kule asiweke sifa ya uadilifu? Ndio jambo litakalojadiliwa kwenye mada hii. Nasema hiyo sura talaq. Alhukmu wahid, hukmu ni moja, wa huwa wujubu listishhadi bishahidain, kupasa kuweka mashahidi wawili. Lakini wasababu fil wujubi mukhtalif, lakini sababu ya wajibu ni tofauti. Lianao fil ayati alula, kwa sababu katika aya mwanzo almudayana ni kule kudaiana, piga mstari kudaiana, mudayana. Wa fi thaniyati, na katika pili almurajaatu, kurejeana. Ni vitu tofauti. Sasa kule ni mashahidi wawili katika kudaiana, hapa ni mashahidi wawili katika kurejeana baada ya talaka. Fala yuhmalu almutlaqu ala almuqayyadi inda alhanafia. Kwa mahanafi hakuna haja ya kuchukua mutlaq na muqayyad kutoka pamoja. Wale jamhur au waliobakia watasema lazima tuziweke pamoja. Labda tuifafanue zaidi kwa sababu kaipunja kidogo. Unajua katika biashara huna nafasi kila wakati ya kumchunguza kila mtu ukamjua, hasa inapokuwa mko kwenye masafari na nini. Kumchunguza kila mtu mpaka ukamjua huyu hasa yuko sawa sawa, huwezi katika kila jambo. Lakini umeachana na mke wako unataka kwenda kumrejea, utamuokota tu mtu barabarani? Twenzetu tunakwenda kumrejea mke wangu nani? Kwani wewe nani? Ah, mimi natoka Tanzania bara, mkuja juzi unafaa wewe, twenzetu. Haiwezekani. Kwa sababu lile jambo la kurejeana ni jambo nyeti sana. Mtakwenda na watu ambao kwanza hutaki walijue watu kama ulimwacha alafu ukamrejea kila mtu. Kwa hivyo kumchukua mtu yeyote. Utaambia Marikwama, hebu twenzetu rafiki yangu, utanistiri wewe, nilimpiga talaka yule shemegi yako, lakini sasa namrudia, twenzetu bana. Na Makame, hebu twenzetu kidogo, lakini usitangaze jambo hili kwa sababu ni watu wa karibu, sababu ile ni jambo la faragha. Biashara unaweza kuletewa tu mtu, basi huyu ndo shahidi wetu, tunauziana. Ah, shahidi wenu mchague, mimi simjui, nyinyi ndio mnamjua. Sawa, basi naangumia huyu hapa. Haiwezekani wote mkawa mnawajua fika mwanzo mwisho. Sana pale ni umeridhika na shahidi huyu, hujaridhika. Pengine muuzaji karidhika naye, wewe mnunuzi ungemchunguza usingeridhika naye, anakuwa upande wake. Na wewe mnunuzi una wako umeridhika naye, muuzaji pengine asingeridhika naye. Kwa hivyo kule ukiweka lazima wewe waaminifu, waadilifu katika kila kipengele, inaweza kuwa ngumu sana. Na hizi biashara ziko za namna nyingi. Sasa mnafanya biashara za haramu, mnauziana gunia la bangi au mashahidi waadilifu wa nini sasa? Balaa hiyo. Hatusemi kwamba ni halali, lakini sema katika swala la biashara kwenda ukasema kila shahidi awe mwaminifu, mwadilifu, kazi yake inakuwa ngumu. Lakini huku kwenye kurejea huku ni jambo ambalo nyeti, utakwenda kuliandaa, utalipanga, utamtafuta mtu. Kwa hivyo hikma yake iko wazi. Huku ushurutishe mwadilifu, kule usishurutishe mwadilifu. Tumefahamiana? Haya, kwa hivyo zimekaa vizuri sasa. Wal khulasatu, na hitimisho la somo, bimujibi rai alhanafiyati, kwa mujibu wa rai za mahanafi au rai ya mahanafi, yuhmalu almutlaq ala muqayyad fi suratin wahida. Wao wanakubali mutlaq na muqayyad itabebeshwa katika sura moja tu, yani zitafanya kazi kwa pamoja dondoo mbili katika eneo hili moja tu kwa mahanafi. Wa hiya nalo halatu ittihadi alhukmi wasababi, pige mstari yote, halatu ittihadi alhukmi wasababi, katika hali ya kuungana kwa hukumu na sababu. Kwa hivyo wao mahanafi katika dhehebu lao wanaona kuwa ikiwa una dondoo mbili za kisheria na zinazungumza jambo lenye hukumu moja na sababu ya jambo hilo ni ile ile moja, basi hapo zikija dondoo mbili, kila kilichomo kwenye dondoo ya kwanza kitafanya kazi kwenye dondoo ya pili, na kila kilichomo kwenye dondoo ya pili kitafanya kazi kwenye dondoo ya kwanza. Zitafanya kazi kwa pamoja, kwa sababu mnazungumzia jambo hilo hilo moja, kwa sababu hiyo hiyo moja na kwa hukumu hiyo hiyo moja. Tumeelewana vizuri hapo? Inakuwa kama vile tu kwenye dondoo ile kuna jambo halijatajwa limekuja kutajwa kwenye dondoo hili. Basi hivyo ndo mahanafi wanapokwenda. Na ukichukua hivyo Utakuja kuona kwenye fiqh yao sasa inapoleta hii reflection, athari zake utaziona kwenye nini? Kwenye hukumu watakazozitoa katika mambo mbali mbali mbali. Huo ndio usuli wao. Wala yuhmalu fi suwarin thalatha, na katika zile picha zote tatu zilizobaki haitachukuliwa hivyo katika mtazamo wao. Ukianza kurudi kule, kama unakumbuka vizuri, kwenye ukurasa wa 207 uangalie huo, zimekuja zile chini kabisa, hamlul mutlaqi ala almuqayyad 207, akaielezea chini, anasema, nasoma sentence nzima: idha warada lafdhu mutlaqan, likija tamko limeachiliwa, fi nassin shar'i, katika dondoo ya kisheria, wa warada huwa nafsuhu, na likaja hilo hilo tena muqayyad, limefungwa, fi nassin akhar, katika dondoo nyingine, falahu arba'atu ahwali, litakuwa na hali ngapi? Nne. Sasa ndo akazitaja. Hali ya kwanza akaweka namba 1 ukurasa wa 208, alafu tukashuka hali ya pili huo huo ukurasa wa 208 baada ya paragrafu mbili hizo kupita, alafu akaja na hali ya tatu huo huo tena ukurasa wa 8 kama tulivyoanza kuusoma leo, hali ya tatu. Na hali ya nne ndio hii hapa kwenye ukurasa wa 209, an yatahida alhukmu wa yakhtalifa asbab. Tukashuka nayo yote hiyo mpaka tumekuja kwenye huo ukurasa wa 10. Sasa tuna 210 tunahitimisha. Sasa wao mahanafi wanasema katika ile hali ya kwanza tu ndo tutachukua mutlaq na muqayyad. Hizi nyingine tatu zote zitafanya kazi dodoo mbili, kila mmoja na mahala pake. Tumefahamiana? Kwa hivyo ukitaka kwenda kurudi, wewe ukitaka kujua msimamo wa Hanafi kaitizame ile namba 1 hali katika zile hali nne, ile hali ya kwanza tu ndio wanakubaliana na jamhuri kwamba mutlaq na muqayyad zitafanywa kazi kwa pamoja. Hizi hali tatu zilizobakia zote kila moja itafanya kazi mahala pake. Na humo sasa utakazoona tofauti ya madhehebu ya Hanafi na madhehebu nyingine za Kisunni hizi tatu, hasa za Maliki, Shafi na Hanbali zinapoachana nayo. Na wakati mwingine Ahmad bin Hanbal utaona mara anaingia tena kwa Hanafi. Ndio maana siku moja niliwahi kuambia watu kwamba watu wanaofuata madhehebu ya Ahmad bin Hanbal mimi napata tabu kuwajua kwa sababu usuli wake siufahamu tena. Ana usuli gani? Manake ikishakuwa ana kauli tatu wakati mwingine katika masala. Na kauli zile tatu unaikuta moja iko kwa Shafi, moja iko kwa Hanafi, nyingine iko kwa Maliki, Sasa akiingia kwa Hanafi alafu anakuja kuingia tena kwa Shafi katika usuli, kesha changanya kanuni mbili, kanuni moja akaichukua ya Hanafi, kanuni moja akaichukua nani? Ya Shafi. Kwa hivyo unamuona kama Ahmad, ikiwa kweli tutamchukua kwa kauli zake hizo, hakuwa na usuli uliotulia. Hakuwa na usuli uliotulia. Kuna siku ukimpikia samaki anatapika, kuna siku ukimpikia samaki anajiramba. Sasa tunajiuliza anamdhuru anamfaa huyu samaki? Kwa sababu anakuja na formula zinazogongana, Lakini ukitizama Shafi ana formula zilizonyooka. Katika kadim na jadidi formula zake zimenyooka. Ukija kwa Hanafi vile vile ana formula zilizonyooka. Hata ukija kwa Maliki kwa kiasi kikubwa naye ana formula zilizonyooka. Lakini Ahmadi bora tumwache kwenye hadithi tu basi, katika mapokezi ya hadithi mzuri Ahmad. Kwa hivyo tukimweka katika ahlul hadithi na kwa bora kuliko kumweka katika ahlul fiqh kutokana na ile tabia yake. Na ndio maana watu wengi waliofuata dhehebu la Hanbali alafu mwisho wakagawika makundi. Makundi yote mnaosikia aghlabu mengi yake yanatokana na watu walioanza na dhehebu ya Ahmad bin Hanbal. Hawana formula moja maalum ya kwenda. Kwa hivyo leo anakwenda hivi, kesho anakuja na masoksi, kesho kutwa atakuja na heti, kesho kutwa atakuja na hengachifu, ndo hivi namna zake. Kwa sababu hawana formula moja. Haya, twendeni. Kwa hivyo wanakataa wala yuhmalu fi suwarin thalath. Halatu ikhtilaf al-hukmi, azo picha tatu ndio hizi katika hali ya kutofautiana hukumu, wa ikhtilafi sababu, kutofautiana sababu, wa ikhtilafi al-hukmi wa sababi, na tofauti ya hukumu na sababu, zote hawazitaki kubebesha. Bal yuhmalu fi al-mutlaqi fi mawdhihi ala itlaqi, bali itafanywa kazi katika mutlaqi kwenye eneo lake kwa itlaqi yake, kwa kuachia kwake, wa fil muqayyad fi mawdhihi ala qaidi, na muqayyad itafanywa kazi kwenye qaidi. Hawa ndio walipokwenda mahanafi. Hitimisho anakueleza mahanafi walipokwenda, lakini jamhur wamekwenda kukubali kwamba zinafanya kazi kila mahali. Al-amru, kipengele kipya tunaanza kusoma sasa. Al-amru, amri. Hii amri ndio tutaiona huko mbele inapofanya kazi. Al-amru huwa al-lafdhu ad-dalu ala talabi al-fi'li wa tahsilihi fi al-mustaqbali, sawa'an akana bi sighati al-amri am bi sighati al-mudari'i bi lam al-amri am bil jumlati al-khabariyati allati yuqsadu minha at-talabu. Katoa maelezo marefu, lakini definition hasa iko hapa. Huwa al-lafdhu ad-dalu ala talabi al-fi'li wa tahsilihi fi al-mustaqbali. Ipige mstari yote hiyo. Kwa hivyo ukiulizwa ma huwa al-amru, utasema huwa al-lafdhu ad-dalu ala talabi al-fi'li.
Ukiishia hapo utakuwa umedefine, ushaeleza amri ni nini. Lakini ukiendeleza ukasema watahsilihi fil mustakbali itakuwa bora zaidi, lakini si lazima. Ukisema tu huwa lafdhu dalu ala talabil fi'l, ni tamko linaloonesha kutaka kitendo kifanyike. Nikikwambia nyanyuka, manake nataka sasa wewe ufanyaje? Ufanye kitendo cha kunya. Nikikwambia kaa, manake nataka ufanye kitendo cha nini? Cha kukaa. Na hili tamko langu nyanyuka, kaa, ndo amri yenyewe. Ni al-lafdhu dalu ala talabil fi'l, tamko linaloonesha kutaka kitendo kifanyike. Anaongezea tu watahsilu, na kukipata kitendo hicho fil mustakbali, katika wakati ujao, yani baada ya mie kusema. Kabla ya mie kusema, ukinyanyuka we, hata nikikwambia nyanyuka, wakati wewe umeshanyanyuka, itakuwa si amri, maana yake ulishalitekeleza kabla hujaamrishwa. Kwa hivyo lazima lipatikane baada ya mie kusema. Tumeelewana eh? Watu wa balagha wanaongezea, wanasema na itoke kwa mkubwa kwenda kwa mdogo. Na jeshini ndio hivyo hivyo, itoke kwa mkubwa iende kwa mdogo. Huwezi kwa wewe una nyota moja halafu unampa amri mwenye nyota mbili, apokei amri yako, yeye ni mkubwa. Au una nyota moja na mwenzio na moja, hamwezi kupeana amri, mnashauriana tu. Lazima wewe uwe mkubwa na yeye awe mdogo, ndio inakuwa amri. Ikitoka kwa mdogo inakuwa ni ombi kwenda kwa mkubwa. Na ikiwa wako vyeo sawa sawa utakuwa ni ushauri, si amri wala si ombi. Kwa hivyo lazima uzitofautishe kwenye falsafa ya jeshi, kwenye falsafa ya lugha, kwenye falsafa ya sheria. Ndio maana baadhi ya raia huchezea kisago kwa sababu wanapewa amri na jeshi alafu hataki kuzitekeleza eh? Mtihani. Haya. Huwa lafdhu dalu ala talabil fi'li, basi ni tamko linaloonesha juu ya kutaka kitendo, wa tahsil, na kukipata kitendo hicho, fil mustakbali, katika wakati ujao. Hapa manake baada ya kusemwa. Ndio maana amri inatekelezwa mara tu baada ya kutamka. Labda mtoa amri mwenyewe akupe nafasi kwamba nataka ikifika jua kabla jua kuzama wewe umeshafika. Kwa hivyo kakupa na muda kidogo. Njoo kabla jua kuzama wewe umeshafika hapa. Kwa hivyo kidogo hiyo nafuu, kama jua ndo kwanza linachomoza utakuwa na masaa 12. Lakini kwa kawaida ni pale pale mara tu baadaye kusema wewe ndio utakiwa ukatekeleza. Sawaan ni sawa sawa, akana bisighati amri, imekuwa kwa muundo wa amri yenyewe kama hivyo: simama, ondoka, nenda, kaa, njoo, lete, au ondokeni, simameni, njooni, kaeni, leteni. Hiyo ni muundo wa amri moja kwa moja bisighati amri. Am bisighati almudhari bilam amri, au kwa muundo wa mudhari kwa lamu ya amri. Watu wa nahwu wanajua hiyo. Waltakum minkum ummatun waltati ta'ifatun ukhra liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati. Sisi Waswahili tunasema na atoe mwenye nafasi kwa nafasi yake. Na wakati mwingine tunatumia lugha za kijeuri, tunasema na aondoke hapa. Maana hiyo nayo ni amri vile vile. Na nisikuone hapa vile vile nayo ni amri hiyo, maana yake uondoke. Kwa hivyo hizo zimekuja katika sigha ya fi'lul mudhari bilamil amri, nazo zinaingia. Am bil jumlati al-khabariyya allati yuqsadu minha at-talab, au kwa sentence ya taarifa lakini inakusudiwa ndani yake kutakiwa jambo lifanyike. Inakuwa hii kidogo ni polite, nyepesi. Mwingine kama anabembeleza hivi, lakini mwingine anasema ungeondoka hapa sasa tungestarehe kabisa. Maana yake ndo nakwambia ondoka. Sasa hivi sitaki kuonana na mtu, maana yake usije. Mimi sitaki kufuatwa hii safari yangu, maana yake usinifuate. Anaifaa kama anatoa taarifa hivi, lakini ile taarifa inageuka kuwa ni nini? Amri. Mtu anamwambia mkeo usiku, mke wangu tena ushaolewa unalala nguo za nini? Usilale na nguo bwana, wewe umeolewa. Maana yake nini hiyo? Amri hiyo nyote wadogo hamjaifahamu. Lakini hii imekuja katika bisighati al-khabari, eh? Inakuwa kama unatoa taarifa hivi. Watu wa diplomasia wanapenda sana amri za namna hii, na watu wa staarabu wanapenda sana amri za namna hii. Mtu mmoja siku moja kakaa hivi barazani, akaja mtu mwingine bwana akakaa kitako pale akamsalimia, akaambia alaykum salamu wa lakini nakupa taarifa mimi nina tumbo la gesi leo. Basi yule jamaa akaondoka kinda zake, kamfukuza. Lakini wengine si kama wamefahamu. Kamfukuza, lakini hiyo ni amri, lakini imekuja katika taarifa kwamba ondoka hapa, mimi naweza kumwaga upepo wakati wowote. Mimi na tumbo la gesi leo nitakukera. Hizi nazo ni amri, lakini zimekuja katika jumla khabaria. Basi zimo hizo za namna kwa namna.
Mithalu alawwal, anakuja kwenye mifano. Mfano wa kwanza sa amri ya moja kwa moja, qauluhu ta'ala aufu bil uqudi, timizeni mikataba. Suratul Maida, ya ayyuhalladhina amanu aufu bil uqudi, enyi ambao kwamba mmeamini timizeni mikataba. Mkiandikiana mikataba msivunje mikataba, timizeni. Aufu amri hiyo, kama vile wa aufu bil ahdi innal ahda kana. Kwa hivyo ni amri ya moja kwa moja. Na hii ittaqullaha haqqa tuqati, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqati, Al-Imran, enyi ambao kwamba mmeamini mcheni Mwenyezi Mungu ipasavyo kumcha. Ittaqu amri. Kwa hivyo pigeni mstari neno aufu na ittaqu, hizo ni amri za moja kwa moja. Ukianza utasema ittaqu, ukiunganisha utasema ittaqu. Na hii wa aqimu salata wa atu zakata, na simamisheni sala na toeni zaka. Aqimu ipigwe mstari na atu ipigwe mstari, kwa sababu zote nini? Ni amri hizo za moja kwa moja. Kwa hivyo ndo mfano wa amri ya moja kwa moja. Mithalu thani, mfano wa pili, hiyo amri bi sighati almudhari bila min amri, amri katika mfumo wa kitendo cha sasa lakini chenye lamu ya amri. Liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati, na atoe mwenye nafasi kwa nafasi yake. Hiyo ni suratu Talaqi, ilikuwa inazungumzia habari za huduma za wake katika kuwahudumia kipindi cha eda, na inaingia katika vipindi vyote vya maisha, kwamba umemwacha mkeo yuko ndani ya eda ya talaka ya kwanza au ya pili, bado wewe unatakiwa umpe huduma mpaka eda imalizike. Tena umpe huduma kama vile ambavyo hamjaachana, kwa sababu bado yumo ndani ya uzio au hifadhi yako. Kwa hivyo bado ni mkeo kimantiki. Sheria inasema mpaka umrejee ndio unaweza ukafanya naye kitendo, lakini kihuduma bado ni mkeo. Sasa liyunfiq, na atoe dhu sa'atin, mwenye nafasi, min sa'ati, kwa nafasi yake. Isiwe tena kwa sababu ati ushamwacha yuko kwenye eda talaka ya kwanza au ya pili, ukasema haja gani sasa kumpelekea kuku, ale dagaa tu na maharage. Kwa ile ile nafasi yako uliokuwa nayo mwanzo unamhudumia, ratiba iwe ile ile. Na imeingia sikukuu, mwache avae kaniki. Utamnunulia nguo vile vile ambavyo unamnunulia katika sikukuu za kawaida alipokuwa mtu, katika talaka ya kwanza na ya pili akiwa ndani ya eda, na vile vile katika maisha ya kila siku. Isije kuwa wewe una uwezo mzuri alafu mke wako una uwezo wa kumchukua wewe kwa gari ukampeleka anakokwenda na kurudi, wewe unampandisha madaladala. Sisemi kwamba haifai mwanamke kupanda daladala, ninachosema ule wasaa wa mume. Tumefahamiana? Kama mnakubaliana kwa ajili ya wepesi, kwa ajili ya kujifunza maisha, kwa ajili ya nini kubana, sawa. Lakini madhali una wasaa, wasaa. Usimpige maharage wakati una uwezo wa kumpelekea nyama. Kuleni maharage kwa raha zenu, lakini msiale kwa shida wakati uwezo una. Usimlaze kwenye kitanda cha kamba wakati unaweza kumpeleka kwenye kitanda kilichokuwa kizuri zaidi. Usimweke mahala anajipepea kwa kipepeo cha ukindu wakati unaweza kumfungia feni. Liyunfiq dhu sa'atin min mada yake pana, lakini tunasoma liyunfiq ile pale, ile lamu amri, na atoe au na ahudumie mwenye nafasi kwa nafasi yake. Waman qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allahu la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataaha sayajalu Allahu ba'da usrin yusra. Na yule ambaye riziki yake imebanwa kidogo, basi atoe vile vile kwa vile alivyobaniwa nayo. Na yule mwanamke asidai makubwa. Kama hajaja kuku hapa mesipiki, mpelekee chaza, mwambie haya, si ndio uwezo wako? Kwa hivyo alikuwa na uwezo mdogo, ende kwa uwezo ule ule mdogo. Somo letu liko liyunfiq. Alafu faman shahida minkum shahra, atakayehudhuria miongoni mwenu mwezi, falyasumhu, na aufunge huo mwezi wa Ramadhani. Sasa ile lam pale fal ndio lamul amri. Pigia mstari neno falyasumu na pigia mstari kwenye neno liyunfiq lile la juu yake. Hizo zote ni lamul amri. Halafu hii nyingine nasema waliyufu nudhurahum waliyatawafu bilbaiti alatiq, na watimize nadhiri zao na walizunguke zunguke lile jumba kongwe. Hawa ni mahujaji, na hii iko wazi katika sura al-Hajj. Kwa hivyo waliyufu, lamul amri kwa liyufu, na watimize nudhurahum, nadhiri zao. Imetafsiriwa hapa manake wakachinje. Na hii waliyatawafu, na walizunguke zunguke, ndio tawafu bilbaiti al-atiq, lile jumba kongwe. Kwa hivyo lamul amri ziko kwenye liyufu, waliyatawafu. Haya, wa mithalun thalith, na mfano wa tatu. Na hapa ndo pagumu, kwa sababu amri za hivi zina utata kweli kweli. Zote zile zina utata, unaweza wewe ukapewa na usifahamu.
Sababu kule nyuma amesema wal amru huwa lafdhu dalu ala talab al-fi'li wa tahsili fil mustaqbal sawa'an akana bi sighati al-amri, hiyo ndio ya kwanza, am bi sighati al-mudari bilam al-amri, hiyo ndio ya pili, am bil jumlati al-khabariyati allati yuqsadu minha at-talab, hiyo ndio ya tatu, au kwa sentence ya kihabari au ya kitaarifa inayokusudiwa ndani yake kutakiwa jambo. Hii ni ngumu sana, ndio ile ambayo tunatakiwa tuisome kwa kutulia sana hapa, kwa sababu unaweza ukaifahamu kuwa ni amri, unaweza usifahamu kuwa ni nini amri. Mtu akakwambia kaka barazani, anakuambia mimi leo na tumbo la gesi, basi mimi namjua daktari mmoja mzuri sana, nenda atakupa vidonge. Ndio ulichofahamu, umeona kakupa taarifa na wewe unamshauri, wala sio kwamba anakufukuza uondoke. Bado inabaki kuwa tata, ngumu kuielewa hii, inataka uwe umetulia sana kichwa chako. Mtu mmoja anasema Sheikh Msabah, madafu haya. Nayajua hayo madafu, mimi si mshamba wa madafu tu. Shajua hayo ni madafu. Maana yake ni karibu kula, tununulie. Pengine hata kama ununue wewe. Sasa wewe madafu haya usifakamie tu, pengine kwamba Sheikh haya lipa basi. Sisi tumekwambia madafu haya nunua haya. Kwa hizi jumla khabaria ndo zenye vituko. Tuliza sana akili yako. Katika jumla khabaria msintege. Haya. Wa mithalun thalith, na mfano wa tatu ndio huo, walwalidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilaini, na wazazi wananyonyesha watoto wao miaka miwili iliyokamilika. Kwanza kuna neno wazazi hapa, walidatu, lakini hii ni jamu muannathi salim, ni wingi wa wanawake huu. Wazazi hawa ni wale wa hospitali, sio wazazi wale wa skuli. Manake shule mwalimu akimwandikia barua, akimpa mtoto barua akimwambia kesho njoo na mzazi wako, si lazima aje na mama yake, anaweza kuja na baba yake. Lakini hospitali wakiitwa wazazi, jamani wazazi njooni, wanaume hawendi, kwa sababu wazazi hospitali ni wanawake tu wale wanaojifungua. Mwanamume hospitali si mzazi, ni baba wa mtoto. Tumefahamiana? Ukisikia kuna wodi ya wazazi hospitali, sio yetu sisi wanaume, ni akina mama. Lakini ukisikia CCM ina jumuiya ya wazazi, ujue wamo wanawake na wanaume. Kwa hivyo wazazi ya kiafya hii hapa, walwalidatu, na wale wanaojifungua. Tumefahamiana? Wazazi kwa maana wanawake wanaojifungua. Hawa yurdina, wananyonyesha auladahunna, watoto wao, haulaini kamilaini. Hii yurdina si fi'lu mudhari, fa in arda'nakum, wananyonyesha, lakini muradi wake na wanyonyeshe kama liyurdina, manake hii ni amri, lakini imekuja katika hali ya fi'lu mudhari. Piga mstari yurdina, yani wanatakiwa wanyonyeshe watoto wao miaka miwili iliyokamilika. Amri lakini imekuja nyepesi. Kwa nini? Kwa sababu kuna baadhi ya wanawake hawanyonyeshi mwaka mzima, na sababu zinakuwa nyingi. Moja ni kwamba mwanamke kwa afya yake tu anaweza kuwa hawezi kunyonyesha miaka miwili, hana uwezo wa kutoa maziwa kwa miaka miwili. Hata ng'ombe wengine wanakuwa hawana uwezo wa kutoa maziwa kwa muda mrefu, inategemea na lishe na afya. Lakini wengine anakuja anabeba mimba katikati, yanaharibika maziwa yale ndani ya miaka miwili. Anaweza kuwa kapiga mmoja, alafu baada ya miezi kadhaa chuma chengine kikakamata. Wako wanawake wa hivyo, tena ni wengi tu. Lakini na wengine hawapendi kunyonyesha muda mrefu kwa sababu maziwa yanaanguka, yanakuwa kama malapa. Wanataka kila wakati yasimame kama mishale ya saa 6. Kwa hivyo hawataki kunyonyesha sana. Ziko sababu nyingi, nyingine kwa khiari zao, nyingine bila khiari zao. Kwa hivyo walwalidatu, na wanawake wazazi, yurdhina, wananyonyesha auladahunna, watoto wao, haulaini kamilaini, lakini manake na wanyonyeshe watoto. Kwa hivyo imekuja katika amri, lakini nyepesi kidogo, ni fi'l mudhari bi maana al-amri. Suratul Baqara. Yuradu bihi, inakusudiwa al-amru bil irdai. Piga mstari. Inakusudiwa al-amru bil irdai. Piga mstari kwenye al-amru bil irdai. Inakusudiwa kuamrisha kunyonyesha, wa talabihi, na kutakiwa minal walidati, kutoka kwa wazazi, kutakiwa kufanya hivyo wale wanawake wanaojifungua wawanyonyeshe watoto wao miaka miwili. Na hii kiafya inashauriwa sana mtoto anyonye hasa mpaka kile kipindi ambacho mama yake sasa hawezi tena kuzalisha maziwa, iwe naye sasa ndo anaachishwa, kwa sababu ule mfumo mzima wa kuzalishwa maziwa kwenye mwili wa mwanamke umekuja kwa ajili ya huyu mtoto. Kwa nini anakunywa nani yale? Sisi tu binadamu ndo tatizo letu kwenye ng'ombe na mbuzi, tunawanyang'anya maziwa yao wale ndama. Ndio maana katika dini ya Kiyahudi Waliochukua msimamo mkali wanasema haifai kunywa maziwa kwa sababu maziwa yale katengenezewa yule ndama tu. Kwani wewe maziwa yako alikunywa nani? Si ulikunywa wewe tu? Labda kama mlikuwa pacha au mtoto mwingine kafiwa na mama yake akaletwa kunyonya kwako, lakini mlikunywa nyinyi tu watu wazima, mnayatakia nini maziwa ya ndama? Kwa hivyo kwa falsafa hiyo wanasema hawanywi maziwa. Kinyume chake baniani yeye hali ng'ombe lakini maziwa anakunywa. Anasema yule mama yetu yeye nyama hali. Myahudi anakula nyama, maziwa hanywi. Komesha ni sio Waislamu. Peleka tu maziwa kunywa, nyama kula, utumbo, hata kinyesi chake kiko kinalika tungekila. Haya bwana. Yurdhina auladahunna haulaini, na wanyonyeshe watoto wao miaka miwili iliyokamilika. Yuradu bil amru bil irdai, inakusudiwa amri ya kunyonyesha, wa talabihi min alwalidati, na kuitaka kwa wanaozaa. Wa qauluhu ta'ala, lakini nikwambieni unaweza ukaifahamu kwa njia ya amri, unaweza ukaifahamu kwa njia ya taarifa tu, iko polite, nyepesi, kwa hivyo inataka ufikiri sana. Wa qauluhu ta'ala walan yaj'ala Allahu lilkafirina 'ala almu'minina sabila, na hatojalia Mwenyezi Mungu kwa makafiri dhidi ya Waislamu njia ya kuwatawala. Yuksadu bihi amrul mu'minina, inakusudiwa kuamrisha Waislamu alla yumakkinu alkafirina, wasiwawezeshe makafiri minatasalluti alaihim, kuwatawala. Sio kwamba Mungu ataingilia kati. Mungu kakupeni nyinyi nguvu, maarifa na imani ya kuipigania dini yenu. Akiingia yeye kati Mwenyezi Mungu, tena dini ya nini sasa? Ikiwa kila kitu atafanya yeye. Ni sasa anakuwa na rais wa nchi alafu mkasema lakini mzee kwa kwa rais tena hatukuwekei bodyguard, itabidi ujilinde mwenyewe. Sasa maana ya kuweka askari ni nini sasa? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu katuletea dini tuilinde sisi wenyewe dini. Ashindwi yeye kuilinda, lakini itakuwa maana yake ni kutuletea dini alafu analinda yeye mwenyewe. Ndio yale ya kwamba mtu ameoa mke, alafu yeye anakwenda sokoni ananunua vitu, kwanza anafanya kazi, anapata mshahara, anakwenda sokoni ananunua vitu, afika nyumbani anapika mwenyewe, alafu anapakua mwenyewe, anamlisha mkewe, alafu anakwenda anaosha na masufuria. Sasa huyu mke kamuoa nini? Ampakulie tu. Sasa Mwenyezi Mungu na sisi katupa hii dini, lazima tuitetee. Ndio akasema walan yaj'al Allahu, na atufanya Mwenyezi Mungu lilkafirina, kwa makafiri, ala almu'minina, dhidi ya waumini, sabila, njia ya kutawala. Yuksadu bihi, na kusudiwa amru almu'minina, kuwapa amri Waislamu waipiganie dini yao, bi alla yumakkinu alkafirina, kwamba wasiwawezeshe makafiri, minatasalluti alaihim, kuwatawala wao, wasikubali kutawaliwa na makafiri.
Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia imeanza uandikishaji wa wanafunzi wapya kwa mwaka wa masomo 2025. Skuli ipo Bububu. Masomo tunaofundisha kama vile hisabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta. Masomo tunaofundisha kwa ngazi ya baby class, KG1, KG2 na standard 1. Vile vile masomo yote yanasomeshwa kwa lugha ya Kiingereza isipokuwa somo la dini na somo la Kiswahili. Shule imetoa ofa bab kubwa. Masomo ya madrasa yatasomeshwa bure kabisa. Tena ondoa hofu, kwani chai na chakula cha mchana vitapatikana hapo hapo shuleni. Shule ina uwezo mkubwa wa kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaadili na kimaarifa zaidi. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Kwa maelezo zaidi ni 0777 003300. Pilot Ashraf Mabodi tunasema kesho mwanzo wake leo. Nyote munakaribishwa.